Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassara fi Dawi Alkitabi wa Sunna. Tulishia katika masala almasalatu sadisatu, masala ya sita ambayo asarul adamiyin walbahimati alan'ami, kizungumzia mate ya binadamu na wanyama mbalimbali. Asuru, mate, huwa mabakia fil inai, ni yale ambayo yenye kubakia katika chombo. Baada shariba sharibu, baada ya kunywa aliyekunywa, minhu, katika hiko chombo. Fal adamiyu, basi huyo mwanadamu, tahirun, asili yake ni tahara. Wasuruhu, pamoja na mate yake, tahirun, ni tahara. Sawaan kana musliman, sawasawa mate hayo yametoka kwa mtu Muislamu au kafiran, au mtu ambaye ni kafiri. Wakadhalika, na kama hivyo, aljunubu, kwa mtu ambaye mwenye janaba, walhaidh, na mwanamke ambaye mwenye hedhi. Akiwa mtu ana janaba au na hedhi, basi pia mate yake hayana najis. Waqad thabata anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika palithibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, almu'minu, kwamba mu'min la yanjusu, wala hanajisishi. Mu'mini wala hanajisishi, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mu'min pindi ambapo akiwa na janaba, basi huyo mu'min hana sifa ya kunajisisha kitu kingine, na pamepigwa kiasi na pia kwa kafiri, na kafiri pia hawezi kunajisisha kwa sababu ni mwanadamu, na mwanadamu asili yake ni tahir. Wa na Aisha radhiyallahu anha annaha kanat, hakika yeye alikuwa, tashrabu, anakunywa, minal inai, katika chombo, wa hiya haidhi, na aliyekuwa yeye alikuwa kwenye nini? Hedhi. Fayakhudhuhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anachukua chombo hiko Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayadhau fahu, basi anaweka mdomo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam ala mawdhu'i fiha, sehemu ambayo aliweka mdomo wake nani huyo Aisha, alikuwa akifanya hivyo. Waqad ajma'a alulamau, na hakika wamekusanya juu ya hilo au wamekusanyika juu ya hilo, ala taharati suuri, juu ya utahara wa mate, ma yukalu, kile ambacho chenye kuliwa, lahmuhu, nyama yake, minal bahimati al-an'ami, miongoni katika wanyama ambao wanaliwa, wa ghairiha, na ambao wasioliwa. Ama wale ambao mala yukalu lahmahu, awaliwi nyama yake, kasibai, kama vile sibai. Tukisema asibai ni wanyama ambayo wahia alhayawanati almuftarish, almuftaris ni wale wanyama ambao wenye kushambulia, wana sifa kushambulia, au ni iko hivi, ni wale wanyama ambao wenye sifa ya kushambulia kama vile simba, chui na wengineo.
Wal himaru, pamoja na punda, wa ghairiha, na asiyekuwa hao. Punda hana sifa ya kushambulia, lakini ameingizwa katika fungu la asibai. Walhimari, pamoja na punda, wa ghairiha, na asiyekuwa hao. Fasahihu, basi kauli ambayo iliyokuwa sahihi, anna suuraha, hakika mate yake au mate yao, tahirun, ni tahara, kama mate ya simba pamoja na chui, pamoja mate ya punda, mate yake au mate yao ni tahara. Wala yu'tharu fil ma'i, wala hayaleti athari yoyote katika maji. Wa bikhasatin, na kwa khasa, idha kana almau kathira, pindi maji yakiwa hayo maji yana sifa ya wingi. Ama idha kana almau qalilan, ama pindi maji yatakapokuwa machache, wataghayyara bisababi shurbiha, na yakabadilika ya maji kwa sababu ya kunywa kwa hao wanyama, ima punda au hao wanyama wa kushambulia, yakabadilika minhu, katika chombo, fa innahu yanjus, basi hakika hunajisika. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, kwa hakika maji hayo yanjus, hunajisika pindi yakinywa katika maji machache ambayo yakabadilika zile sifa tatu tulizozitaja huko nyuma. Wadalilu dhalika, na dalili ya hilo, alhadithu sabiqi, kwa hadithi iliyotangulia. Wafihi, na pana ndani yake, annahu sallallahu alaihi wasallam suila, hakika mtume aliulizwa, anil mai, kutokana na maji, wama, na yale ambayo, yanubuhu minaddawabi, yaliyohusiana kutokana na nini, na wanyama, wasibai, pamoja na wanyama wenye kushambulia. Hapo kuna tofauti kidogo baina ya dawabi wasibai. Addawabi ni jamu dabba, ndio jamu yake. Wahia, nayo au nao hawanyama, kullu ma yadubu ala al-ardh, kila mnyama ambaye anayetembea ardhini, kila anayetembea ardhini, min alhayawanati, miongoni mwa wanyama, kila anayetembea katika ardhi, basi huyo anaitwa ni nani? Anaitwa dabba. Lakini tunakusudia hapo kifiqhi min alhayawanati, ni miongoni katika wale wanyama. Pia hata binadamu anaingia katika nini? Dabba, kwa sababu na yeye binadamu anatembea katika ardhi. Kwa nini? Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kila ambacho kinachotembea katika ardhi ni mnyama, hata binadamu. Allah aliposema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hapa nakusudia hadi binadamu anaingia kwenye hii aya, lakini katika makusudio tunakusudia sisi ni wanyama, minal hayawanati. Na asibau, tukisema asibau ni jamu sab'u, inaingia sab'u ni wanyama. Wa hiya alhayawanati almuftaris, inaingia ni katika wanyama ambao wenye kushambulia, wanyama wale wenye kushambulia kama tukaeleza simba, chui na wengineo. Na yuqalu, wamesema wanachuoni, watu wa mantiq au watu wa balagha, sikosei kama hivyo, wanadai kwamba, wanasema kwamba kullu sab'u daba, kwamba kila sab'u mnyama anayeshambulia anaingia katika daba, sawa, anaingia katika wanyama wenye kutembea ardhini. Walaisa kullu dabbatu, na sio kila daba mnyama anatembea ardhini sibaan, anaweza kawa ni sibaa, anaweza kawa mnyama kushambulia. Kwa hiyo kuna utofauti kwamba kushambulia anaingia katika jinsia ya Mnyama, na sio kila mnyama anaweza kaingia katika jinsia nini ya kushambulia. Ndio akasema kullu sab'i au kullu sab'u dabbatun walaysa kullu dabbatun sibai au sibaan, naweza kupita hivi. Taib, tunarudi. Kwa hiyo anaeleza, aliulizwa Mtume sallam kutokana na kile kinachohusiana na wanyama wapole na wanyama wakali. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha balagha almau kullataini, pindi maji yatakapofikia ujao wa kulla mbili, kullataini, lam yahmil khabath, hayabebi maji hayo uchafu, hata kama mnyama amekufa amekunywa, habebi uchafu. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallam fil hirrati, kuhusiana na paka, waqad shuribat au waqad sharibat, na hakika alikunywa huyo paka minal inai, katika chombo. Mtume alisemaje? Innaha, hakika huyo paka, laisati binajasi, hana sifa ya unajisi. Wa innama, hakika pana vinginevyo, hiya, huyo paka, minatawafina alaikum, ni miongoni mwa wenye kuwazunguka juu yenu, watawafati, yote maana moja, tawafina watawafati, ambaye ana sifa ya kuwazunguka zunguka. Waliannahu, kwa sababu ya shuku, kuna kuwa kuzito, ataharuza minha, kujiepusha na huyo paka, fil ghalibi, mara nyingi huwezi kujiepusha nayo. Falau qulna, basi lao tungesema, bin najasati, kwamba najisi, suuriha, mate yake, wa ujiba wa ujubu ghaslu ashya, pakiwajibishwa kuosha katika sehemu zile ambazo alizozilamba. Pangeoshwa sehemu ambazo amelamba. Lakana fi dhalika mashaka, basi pangepatikana katika hilo uzito wa kule kuosha mara kwa mara. Wa hiya marfu'atun, na jambo hilo limeondoshwa, an hadha al-umma, kanako jambo hilo ndani ya umma. Wahia, na jambo hilo, marfu'atun, lenye kuondoshwa, lenye kurufaishwa, an hadhihi al-umma, katika huu umma, kwa sababu hatuwezi kujiepusha na uwepo wa paka, kwa sababu paka ni sehemu ambayo kubwa amechukua kwenye maisha yetu kutuzunguka. Ama suuru alkalbu, ama mate ya mbwa, fa innahu najisun, hakika mate hayo ni najisi. Wakadhalika, na kama hivyo, khanazir, nguruwe, khanaziru, nguruwe, nguruwe pia mate yake ni najisi. Ama alkalbu, ama mbwa, fa an Abi Huraira, kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, tahuru inai ahadikum, taharisho la maji, taharisho la chombo la mmoja wenu, cha mmoja wenu, idha walagha fihi kalbu, pindi atakapolamba chombo hiko mbwa, an yaghsilahu sab'a marati, aoshe mara saba, au lahunna biturabi, moja katika hiyo mara saba aoshe kwa mchanga. Wa amma alkhinzir, ama nguruwe, fanajasatihi, basi najisi yake, falnajasatihi, basi najisi yake, wa khabathihi, na uchafu wake, wa kadharatuhu, na yote aina moja, khabatha na kadhara, uchafu. Qala taala, amesema Allah, fa innahu rijsun, kila kitu kinachotoka kwake ni nini? Ni najis, ni uchafu.